Msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali aka Harmonize, Konde Boy, Single Boy, siku hizi anajiita Single Boy, ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava na kwa kweli anapata mapokezi makubwa sana miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Na leo hii Harmonize ameibuka na kutoa ya moyoni na kulalamika kwamba ni zaidi ya miaka 7 sasa Harmonize anakuwa hapati faida yoyote na hapati maslahi yoyote kutokana na usambazaji ambao unafanywa, usambazaji wa kazi zake za kimuziki. Harmonize analalamika kwamba anazo nyimbo zaidi ya 100 ambazo zote ni hit songs, na kati ya hizo nyimbo 100 Harmonize hajawahi kupata hata dola moja, hata dola moja za Kimarekani. Harmonize analalamika, anasema kwamba watu wanaosambaza hizi nyimbo zetu au wanaopublish hizi nyimbo zetu wanakuwa hawatupi pesa sisi wasanii, na ameweza kusema kwamba of course watu wanaweza wakamlalamikia na kumtupia lawama na kusema kwamba lawama zote ziende kwa wasanii kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawako serious na kazi zao. Lakini Harmonize amejitetea na kusema kwamba hilo swala sio la kwake, na Harmonize ameweza kusema kwamba kama watu wanataka asilalamike basi yuko tayari aache hata kazi za kimuziki ili waweze kuridhika na waweze kufurahi. Harmonize ameyatoa ya moyoni na kusema kwamba katika nyimbo zaidi ya 100 alizotoa Harmonize hajawahi kupata hata dola moja kutokana na jinsi ambazo nyimbo zake huwa zinakuwa published katika maeneo mbalimbali, na anasema kwamba wanaokusanya hizo pesa hawajui na Harmonize hajawahi kuwaona na hajawahi kumfahamu yeyote yule anayehusika katika kukusanya mapato kutokana na nyimbo ambazo Harmonize anakuwa ameweza kuzitoa na ambazo zimekuwa published katika maeneo mbalimbali. Harmonize amelalamika zaidi na kusema kwamba huyo mtu anayekusanya hizo pesa na kuzila akumbuke kwamba Harmonize sasa hivi ni mtu ana mtoto na anamtegemea. Harmonize ni ana mtoto na mtoto wake anamtegemea, anahitaji mahitaji mbalimbali na mambo mengine mengi yanayohusiana na maisha ikiwemo vyakula, malazi na hata siku atakapoanza shule basi atahitaji kuwa na ada. Mtazamaji wa Bongo News, katika nchi za Afrika ni jambo la kawaida sana kwa wasanii kupewa kiasi kidogo cha makusanyo ambao yanatokana na usambazaji wa kazi zao au na upigwaji wa nyimbo zao katika maeneo mbalimbali hasa katika media. Of course Harmonize ametoa ya moyoni na pengine Harmonize ameweza kuwawakilisha au kuwakilisha kundi kubwa la wasanii ambao pengine hawajaweza kulizungumzia jambo hilo. Sauti Harmonize pengine likaibua mambo mapya na mambo mazito ambayo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na baadhi ya wasanii walikuwa hawayajui, lakini Harmonize amesikika na amekuwa sauti ya wasanii wengine ambao pengine hawajaweza kuwa na fursa, hawajaweza kupata fursa ya kutoa ya moyoni na kutoa ufafanuzi juu ya mambo ambayo huwa wanapitia katika kazi zao za kimuziki. Mtazamaji wa Bongo News, nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Na Harmonize ameweza kuwatag watu wanaoitwa mziki na akasema kwamba pengine mziki wanaweza kujua hili swala na wanaweza kutoa ufafanuzi kuhusu hili swala. Pengine wale watu mziki wanaofanya usambazaji wa kazi mbalimbali za wasanii wanaweza wakalitolea ufafanuzi ili swala la Harmonize na la wasanii wengine ambao hawajaweza kuongea chochote kuhusiana na jambo hili. Harmonize anaweka rekodi kuwa msanii wa kwanza kwa Tanzania ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kushtuka mapema, japokuwa ni si mapema, labda ameweza kuchelewa, lakini angalau bado mambo hayajaharibika. Ameweza kuyatoa ya moyoni kabla mambo hayajakwenda kuharibika na kwenda mrama zaidi ya haya mambo ambayo yapo sasa hivi. Harmonize Ameweza kuwatetea wasanii wengine ambao hawajawahi kuongea chochote kuhusiana na jinsi ambavyo wanapitia magumu katika shughuli nzima ya muziki na tasnia nzima ya muziki. Of course Harmonize ameweza kuwatishia watu na kusema kwamba kama mashabiki hawataki alalamike, kama mashabiki wanawatupia lawama wasanii, basi ni vyema basi hata Harmonize mwenyewe yuko tayari kuacha muziki ili wafurahi, ili kusiwe na malalamiko, kwa sababu inaonekana kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki hawapendi kusikia malalamiko kutoka kwa wasanii au kutoka kwa msanii mmoja mmoja. Na hii ni Bongo News, nikukaribishe tena wakati mwingine. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ya Bongo News. Mimi na sign out.